Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya msimu wa mwaka 2023 2024 kumalizika na klabu ya soka ya Simba kutoka kapa katika yale malengo ambayo walikuwa wamejiwekea, ambapo ikumbukwe Simba malengo ya msimu wa mwaka 2024 2023 yalikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini mambo yameenda tofauti na ubingwa umetwaliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club Massimo. Bila kusahau Simba malengo yao ilikuwa ni kutoa kikombe cha Azam Sports Federation Cup ama CRDB Sport Federation Cup, lakini kwa sasa fainali yuko Yanga na Azam Football Club, Simba wakiondoshwa katika hatua ya robo fainali tena na Mashujaa kutokea Kigoma. Kwa hiyo tunaona huu umekuwa ni msimu mbaya zaidi kwa klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha hivi karibuni, na watu wengi wameweza kukiri na kuona kwamba Simba Sports Club imeweza kuangukia pua msimu, na mashabiki wengi tunaona waliweza kususa kwenda viwanjani, ikidhihirisha kwamba kuna mambo ambayo hawajafurahishwa nayo hususan katika suala la usajili uongozini kwa klabu ya soka ya Simba. Sasa habari kufikie ni kwamba rais wa heshima ya klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mstaafu, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Gulam Dewji, na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa upande mwingine anakwenda kurejea ndani ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Na habari kufikie ni kwamba katika usajili ambao utakwenda kufanyika katika dirisha hili kubwa la usajili, Mohamed Gulam Dewji atakwenda kuusimamia mwanzo mwisho. Sasa habari kufikie kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba katika eneo la viongozi wa klabu ya soka ya Simba, basi katika eneo la CEO ama mtendaji mkuu ambaye kwa sasa ni Imani Kajula, basi kwa upande mwingine taarifa za ndani ni kwamba Simba watakwenda kumfukuza ama kuachana naye kwa sababu ya kumaliza mkataba. Za ndani kabisa ni kwamba aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye alidumu kwa misimu miwili, Barbara Gonzalez, anatarajia kurejea katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba tena akiwa CEO, yani Chief Executive Officer. Fahamu Barbara Gonzalez ni miongoni mwa wanamama ambao waliweza kuwa na wigo mpana wa kulitanua soka la nchini Tanzania akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunashuhudia kwa upande mwingine CEO huyu Barbara Gonzalez aliweza kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa katika bodi ya klabu ya soka Simba mwaka 2018, lakini mwaka 2020 Septemba aliweza kutangazwa kuwa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba akichukua nafasi ya Senzo Mbatha. Na mwanamama huyu tunaona katika kipindi cha miaka miwili ambaye aliongoza klabu ya soka ya Simba, basi Barbara Gonzalez aliweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora hususan katika swala la usajili. Simba ilikuwa ikipitia katika mifumo yake na kila kitu kilikuwa kikienda sawa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtendaji mkuu wa kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawia ndani ya klabu ya soka Simba. Lakini Disemba 10, 2022 CEO huyu aliweza kujiuzulu ndani ya klabu ya soka ya Simba na kuandika barua hii ikisemekana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wakimpiga vita na kutaka CEO huyu aondoke katika klabu ya soka ya Simba, na basi Simba wakaweza kulikubali ombi lake la kujiuzulu. Na tunaona katika kipindi ambacho Barbara Gonzalez alikuwa nje ya Simba, basi klabu ya soka ya Simba imepita kwa Imani Kajula, na tunaona kwa upande mwingine Imani Kajula tunaona watu wengi hawana imani naye kama CEO wa klabu ya soka Simba. Lakini pia kulikuwa na Ezekiel Kamwaga, naye pia hakuweza kuiongoza Simba kama ambavyo Barbara Gonzalez aliweza kuiongoza Simba. Ikumbukwe vile vile kutokana na ustadi wake wa kufanya kazi, Barbara Gonzalez aliweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa makamu mwenyekiti kusimamia mashindano ya Kafu, ambapo tunashuhudia Kafu walimuona ni miongoni mwa viongozi wa kike ambao wanafanya vizuri na kupeperusha bendera ya Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine habari za uhakika ni kwamba Mo Dewji amepanga kumrejesha Barbara Gonzalez kuwa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini ni mwanamke mwadilifu ambaye kwa upande mwingine Atafanya kazi na kuweza kurudisha ile heshima ya Simba ambayo imeweza kupotea na kusimamia kila kitu kwenda sawa. Za ndani kabisa viongozi ambao walimpiga vita Barbara na mpaka kujiuzulu ni kwamba wengi walikuwa ni wapigaji, yani zile fedha za usajili. Kwa hiyo ilimpelekea Barbara kuishi katika mazingira magumu, lakini ndio hivyo tunaona akaweza kujiuzulu. Na za ndani kabisa ni kwamba tunashuhudia akiwa nje ya soka Barbara pia ameweza kubahatika kupata mtoto, kwa hiyo huenda majukumu ya kulea mtoto nao pia yalimweka nje ya soka. Lakini za ndani kabisa ndio hivyo, Barbara anarejea katika kikosi chekundu, na yeye mwenyewe pia ameweza kukiri na kusema kama akipewa tena nafasi ya kuwa CEO basi ataweza kurudisha yale makali ya mnyama ambayo yameweza kupotea, hususan katika kusajili wachezaji wazuri na kusimamia kila kitu kiende sawa, hususan katika uongozi wa Simba. Tuambie eneo la comment kuhusiana na swala la Simba kutaka kumrejesha Barbara, wewe unaliunga mkono vipi swala hili? Comment katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.